Ambavyo vilivyopotea ndani ya nyumba zenu wakati bwawa lilipopasuka, vile vitu ambavyo vinahusiana na familia tulisema kwamba tutavirudisha kama vitu, na leo tuna kaya 19 hapa ambayo tutawakabidhi vitu vyao vya aina mbalimbali, si pamoja na fidia. Fidia tumeshalipa tayari, na kama mnavyofahamu mpaka jana tulikuwa tumeshalipa fidia ya asilimia 97. Katika watu 304 tumeshalipa watu 294. Kwa bado tuna watu 10, na watu 10 ni watu ambao wana malalamiko, wanalalamikiana wao kwa wao. Tutaanza mchakato wa kujenga nyumba zao wakati wa mwezi wa 6, tutakuwa na nyumba kama 47. Ukiangalia fidia yote mpaka hiyo jana tumeshalipa kama bilioni 1 na milioni 800, lakini tunaendelea kulipa fidia kama nilivyosema kwamba kuna nyongeza pia ya fidia upande wa mazao ambayo tutaifanya nafikiri wiki ijayo kwa wale waliokuwa na mazao na miti, lakini kama nilivyosema chakula chenyewe tutafidia kama fedha, badala yake tutafidia kama chakula. Kwa hiyo tuna kama bilioni 1 milioni 800, na hiyo si pamoja na nyumba. Nyumba zitakuwa na gharama yake tofauti tutakapokuwa tumeanza kujenga.
Nilipotelewa kweli na pikipiki kulingana na janga ambalo lililikuta kule. Nadhani haki yangu nimeiona iko hapa mbele kweli. Namshukuru uongozi wa Williamson kwa kweli umejitahidi. Nilikuwa siamini kabisa kwamba nitaipata haki yangu. Jamani, kwa kweli tuendelee na uvumilivu. Kumbe bana, kampuni zipo ambazo zinajali watu na zinajali maslahi ya watu binafsi.
Kutokana na makazi tulipangishwa nyumba kwa sasa hivi, lakini tuna maisha mazuri kwa kweli. Kwenda kubadilisha maisha mengine, kuanzisha biashara nyingine ili niendelee na maisha mengine mazuri.
Zoezi linaendelea vizuri na kama mnavyoona wananchi wetu kwa kweli wanafurahia sana. Mwanzo kulikuwa na taharuki kubwa, lakini baada ya kupambana kwa hali na mali, sisi viongozi na uongozi wa Williamson, mpaka leo tunafurahia kwa kweli, malipo ya watu wetu yanaenda vizuri.
Wananchi wakati ilipojitokeza hili tatizo wamekuwa na malalamiko mengi mno, walikuwa hawaamini kabisa kama watarudishiwa hizi fidia zao, lakini kwa ushirikiano wetu viongozi wa serikali za vijiji viwili pamoja na uongozi wa kampuni ya Williamson tumekaa vizuri, na sisi viongozi tulikuwa tunawahamasisha wananchi wetu kweli wakawa waelewa, na mpaka hatua iliyofikia sasa hivi watu wanalipwa vizuri.
Tumelipokea vizuri zoezi hili kwa sababu wananchi wetu wote ambao walikuwa ni kama takriban 304 wameshalipwa fidia yao ya ardhi, mali pamoja na nyumba zao. Lakini pia tunashukuru kwa hivi vifaa ambavyo vilikuwa vimepotea, wamepata vyote, wazitumie vizuri na waweze kunufaika dhidi ya fidia zao.